Maana imani huja kwa kusikia. Kwa kusikia nini? Neno la Kristo. Kwa hiyo na siku ile kuna mtu alikuhubiri wewe, au ukasikiliza kwenye mahubiri labda ya radio, television, au mahubiri ya kwenye nafsi ndani, ukasikia uokoke wewe, achana na uokoke. Yaani Roho Mungu alikuwa anakuhubiri mwenyewe. Kuna watu wameokoka kwa mtindo huu, anatoka pale baada ya kuhubiriwa na Roho anatafuta kanisa la waliookoka lilipo. Akija pale anasema jamani, nimekuja kuokoka. Lakini lazima kuna sauti ilikuhubiri. Kwa hiyo ile sauti ilikuwa imebeba neno la Mungu, na ulipolisikia lile neno la Mungu ukaumba imani kuliamini lile neno. Ulipoliamini lile neno likakuelekeza hatua ya kwanza, utubu. Utubu, uahidi unageuka, hutaendelea tena kutembea kwenye njia ya kufa kufa. Utubu, ukatubu, ukaelekezwa namna ya kutubu. Ulipotubu, Mungu akawa anasikiliza sala yako, jinsi unavyoahidi kwamba unampokea yeye, unamtambua sasa kuwa ndio Mungu wako na Mwokozi, unaahidi sasa kuachana na yule baba mwongo, shetani muuaji, unamkubali Yesu awe kiongozi maishani mwako, ukatubu na ukamwomba azifute dhambi zako zote, na Mungu akawa mwaminifu akafuta, na ukamwomba jina lako wewe liwe kwenye orodha ya watoto wake watakaoishi na yeye mbinguni milele, naye ameliandika. Baada ya pale sasa, Biblia inasema kwamba ndipo wokovu ukaumbika ndani yako. Sasa imani hiyo ndio imekufikisha kupata wokovu. Unatakiwa kuilinda.
Amina.
Amina, unatakiwa kuilinda.
Amen.
Mtumishi wa Mungu anaendelea kutufundisha hapa kwamba tumeokolewa kwa njia ya imani. Hivi niwaulize kitu. Wangapi wameokoka hapa? Nyosha kwa hakika, sio swali la mtego. Maana wengine wakiuliza swali rahisi anaona pana kama mtego hapa. Hamna mtego. Asante. Asante. Shusha mkono. Inaonekana niulize swali la pili. Nani hajaokoka bado lakini yuko hapa? Kuwa mwaminifu tu. Nyosha mkono. Aha, bado hajaokoka. Asante. Sasa basi tunasoma huu mstari kwamba mmeokolewa kwa njia ya imani. Siku ulipokata ushauri kuokoka, uliona rangi gani inatokea ya kukudhihirishia sasa wewe umeokoka? Moja niambie. Karibu ndugu Mali.
Kwanza watumishi wa Mungu, siku nilipookoka nikiwa pale, yani nilikuwa ni mwepesi, alafu nikaona kila kitu ni kipya, yani kabisa kila kitu ni kipya, watoto wangu, mke wangu, nikaona kila kitu ni kipya katika maisha yangu. Kwa nikawa na raha, alafu ghafla nikasahau mambo ambayo nilikuwa nafanya ajabu ajabu.
Amina.
Ashukuriwe Mungu kwa kweli.
Amina. Ndugu huyu anatueleza kilichodhihirika kwenye moyo wake, kwenye nafsi yake, amani, upya, mabadiliko. Mimi nimeuliza kwamba je, uliona kwamba kuna rangi fulani ya blue ikapita, au ulikuwa umefunikwa na rangi nyeusi ukaona inapita hiyo nyeusi inapita, afu inakuja nyeupe inakaa? Uliona kitu chochote kwenye macho yako haya ya nyama? Nani aliona? Jamani. Wewe uliokolewa kwa mtindo gani? Ukaona hata alama ya rangi inapishana. Haleluya.
Amen.
Kumbe ni ngumu kujibu hilo swali. Ndio maana Biblia inasema tumeokolewa kwa imani. Amina. Sio tendo la kimwili la kuona kwamba niliona kwa kweli ngozi yangu inaanza kubadilika, maana ilikuwa nyeusi kutokana na dhambi. Sasa nikaona inakuwa nyeupe, inakuwa nyeupe, nikaona kweli sasa nimeokoka. Hamna, ngozi itabaki kwa hivyo hivyo. Kama wewe Mungu kakujalia kwa rangi nyeusi, utakuendelea kwa mweusi. Kakujalia rangi ya majakunde, sijui brown, utaendelea kwa hivyo. Kakujalia kwa rangi Sasa nyeupe inakuwa karatasi, sijui ni nini, njano sijui nini. Haya, tumezoea nyeupe. Kakujalia kuwa mweupe, utabaki kuwa mweupe. Yaani hali ya mwili wako itaendelea kwa vile. Huwezi kuwa mzungu wala hui Mwisraeli au Mwarabu, unabaki kuwa hivyo. Amina. Badiliko la kimwili litajitokeza, lile ambalo lilikuwa limeharibika litatengenezeka. Kwa mfano, tulipoishi kwenye dhambi tulikuwa tunavuta mabangi, tunabugia madawa mengine ya kulevya, tunakunywa mataputapu, tunavuta sigara mpaka yani mandita yanatokea, mishipa inasimama, ndita zinatokea kabla hujazeeka, kijana mdogo, macho mekundu. Uharibifu ule ambao ulitokana na dhambi, baada ya kuokoka Mungu anakukarabati. Ni tukio linalochukua hatua kwa hatua. Maria, unajionaje sasa hivi?
Mtumishi wa Mungu. Shahidi yeye.
Shahidi. Maria alipokuja hapo wote mlioko mlimuona? Jamaa fulani aeleweke, wewe tukachapa chapa. Nikamwambia mara Maria Mungu atakutengeneza. Maria anapendeza, ujana wake sasa umeonekana. Kumbe jamaa handsome.
Amen.
Unamuona?
Amen.
Usingeona Maria anavaa white namna hiyo siku zile. Maria akawa kiumbe kipya. Kwa hiyo kile kiumbe kipya ni kweli kinakuwa kwenye nafsi, lakini ule uzima unakuwa tele. Haleluya.
Amen.
Na nikuja ili muwe na uzima tele wa roho, kisha muwe nao tele umwagike mpaka mwilini. Yaani wokovu hata miili yetu ina profit, inafaidika. Dhambi inazeesha jamani.
Amen.
Sasa wewe unaunguza mapafu kwa gongo, unategemea nini? Unajua sura yako inaeleza afya iliyomo kwenye tumbo lako. Kama kuna tatizo lolote ya kiungo kilichoko kwenye mwili, kuna wataalamu wanakuangalia kwenye sura tu. Akiangalia kwenye macho yako anagundua wewe una shida kwenye kitu fulani. Akiangalia sura ya ngozi yako anajua wewe una tatizo fulani huko ndani. Kwa hiyo uharibifu wa dhambi uliharibu miili yetu pia, lakini wokovu unatengeneza si nafsi na roho peke yake, mpaka miili yetu pia. Hatuzeeki kwa kwenda kama anayeteleza kwenye utelezi mlimani. Sisi tunazeeka step kwa step, ngazi kwa ngazi. Kama hatuzeeki kumbe tunazeeka, kama miaka haiendi kumbe inaenda. Haleluya, haleluya. Lakini wale wasiookoka, I said, kijana mdogo amekwisha kabisa, kwa sababu dhambi zinaua, zinabeba mauti, na ile mauti inaonekana mpaka kwenye mwili. Sasa basi, kumbe wokovu wenyewe ni tukio la kiimani linalothibitishwa kwanza na neno lake, pili Roho wa Mungu anashuhudia kwenye roho yako wewe uko ndani kwamba wewe umeokoka kweli. Na wewe mwenyewe ni shahidi wa tatu. Kwanza ni neno la Mungu, pili ni Roho Mtakatifu kwenye roho yako na nafsi yako, tatu ni wewe mwenyewe shahidi wa maisha yako. Wewe si ndio unajua ulikuwaje na nini maisha yako yanavyoendelea, si ndio? Spirit, ulipokuwa hujaokoka na sasa huwezi kuona tofauti, huwezi kutoa ushuhuda wowote, unao ushuhuda. Amina. Tabia zetu zinabadilishwa kwa sababu ile nafsi ikipona, ikitoka kwenye mauti, kule kwenye mauti ndio kwenye matusi, kwenye masengenyo, kwa sababu yale ni matendo yaliyokufa. Kwa hiyo yanakaa na roho zilizokufa, kwa sababu unapokuwa unatenda dhambi umekaa pamoja na Ibilisi, anakufundisha tabia zake. Unapookoka unatolewa kule, unakaa pamoja na Kristo. Kwa hiyo unafundishwa tabia za Kristo. Mdomo wako sasa unakuwa umepona kuropoka ropoka matusi. Na ndio maana baada ya kuokoka, ukiwa unaendelea na tabia zile zile, Mungu anashangaa, kwa sababu ndege wa aina moja hutembea pamoja. Ukimwona kunguru anatembea na yange yange, lazima tushangae. Leo kunguru mweusi anatembea na kundi la yange yange, imekuwaje? Si ndio wapendwa? Ndege wa aina moja hutembea pamoja. Kwa hiyo Mungu alibadilisha hata kauli zetu na ndimi zetu na maneno yetu. Wokovu unabadilisha kila kitu, unabadilisha mfumo wa maisha ya